Ama ba'du, tukiendelea na darasa zetu kama kawaida, tunamshukuru Allah kwa uchache tu, alhamdulillah, kwa kutuafikisha kukutana tena hapa. Leo tunaelezea mada isemayo an-nuhsatu wan-nakabatu fil baiti au fi tijara wa tabtil sihr, ambao watu wengi mambo haya yanawaumiza sana, yanawatatiza mno, mpaka huja kukumbana na matapeli wakaja kudanganywa, si kuna mafuta ya upako, si kuna mafuta ya kupaka. Basi kifupi uongo. Na katika Uislamu hakuna mafuta ya upako bana. Sisi Mtume sasa alitupa miongozo, alituongoza ma zamzam lima shuriba lahu, vitu ambavyo vya kutumia. Maji ya Zamzam yatafanya kazi kwa nia aliyoitia yule mtu, kama kupona maradhi au kuondosha njaa na kadhalika, au kuondosha nuksi na mikosi. Na vile vile Qur'ani ikatueleza mafuta zaituni. Kaeleza kwenye Qur'ani ambayo yanafaa kwa kulia mikate na hayana shida yale, lakini upate yale original yenyewe, baki mafeki yamejaa. Zaituni, hayo ndio mafuta ambayo sisi dini yetu imetufahamisha. Kuna mafuta ya habasoda pia ni shifaa vile vile. Sasa leo watu kutoka kutoelewa dini yao wakaenda wakavamia, si kuna mafuta ya upako, kuna wengine wakajiingiza tena kufuata mila za makafiri. Kama alisema Mtume, mtawafuata Mayahudi na Manasara shibri kwa shibri, mpaka wakizama na nyinyi mtazama kwenye shimo la maangamizi. Hakadha. Hakuna upako bwana. Upako tu kwa. Yaani mila zile zile walizotumia makanisani eti na Uislamu na wameingia. Hakuna mwanachuoni aliye mwanachuoni aliyoisoma dini yake na kuifahamu eti akaweka kitu mafuta ya upako akafuata mila za Manasara na Mayahudi. Hamna hata siku moja. Hakuna. Nuhusat. Kuna mambo watu wanasema yani ni ukorofi. Ni ukorofi. Nuks, wengine wanaita nuksi. Mimi bwana na nuksi, yani mambo yake yaendi, maana yake. Lugha ufupi ananuhusi. Na mwingine anaweza ile nuhusi yake anaweza akashirikiana na wenzio akamkimbia. Kwamba linaharibika jambo. Yapo mambo hayo. Sasa yanawatesa watu. Maana tunataka tuwasaidie watu kwamba wajishughulikie wenyewe, waachane na kwenda kudanganywa kwenye mafuta ya upako. Mwenye elimu yake aliyoisoma dini yake ipasavyo na kuifahamu hawezi akaleta mafuta ya upako. Hii inatokana kwamba watu elimu hakuna. Na inasemekana kwamba fimbo ya Nabii Musa alayhi salam, inasemekana imesema kwamba imeandikwa man lam yakun shaykhun fa shaykhuhu shaytan, aliyekuwa hana sheikh, yani mwanachuoni wa kumsomesha, mwisho shekhe wake shetani tu. Na watu wamejiingiza kwenye tiba hawana utaalamu nayo, wamevamia tu. Ukimuuliza silsila yako shehe wake hamna. Kwa hiyo shetani sasa akufunze nini unavyotaka wewe? Kwa atakwambia kuna mafuta ya upako, atakwambia kuna mafuta ya binadamu hayo, yakikamuliwa ukipaka mchawi hakuoni. Hakadha. Wewe unategemea nini? Watu wasome dini yao, wasome sharia. Na ndio maana wewe leo watu walivyo, ukiutangaza unasomesha uganga, msikiti wote utajana utakuwa utoshi. Lakini njoo kwenye elimu yao ya dini, haji mtu. Wajue masuala ya kuoa, kuolewa, talaka, ndoa, wajue yale ilmu hali. Swala yao wanaoswali kila siku waje kujifunza juu, hamna. Lakini wewe tangaza uganga poni. Uone kila mmoja utafuta hela. Sasa nuks.